Achana na hizo ndoto ulizoziota zote, ndio kwanza safari yako ya maisha inaanza. Amka twende. Sio hivyo, mimi na mamako tulikuwa marafiki wakubwa sana, lake langu, langu lake, na shughuli zetu tulikuwa tunafanya pamoja. Tulikuwa washirika, tulikuwa tunashirikiana kwa kila kitu. Lakini bahati mbaya wenzangu tulipokwenda kwenye tukio hapo, wenzangu wakakamatwa. Waliokamatwa ibidi wauawe. Mimi niliwahi kutoroka, lakini nikarudi eneo la tukio nikapata kumbukumbu. Lakini niliporudi eneo la tukio nilibahatika kupata kumbukumbu tu za wazazi wako. Pokea mwanangu, hizi ndizo kumbukumbu za wazazi wako zilizobakia. Usilie mwanangu, kuwa jasiri. Usilie, kuwa jasiri, kuwa jasiri. Hiyo ndio kumbukumbu ambayo mama yako ndio kakuachia na babako. Tangu wazazi wako walivyokufa, niliamua kujiunga na chama cha usiku, na wewe ujiunge na chama cha usiku. Kuanzia leo, achana na chama cha mchana,
Sasa Bisonyo, mimi mbona sijazoea kuanga usiku kabisa?
utazoea tu,
Bisonyo, unajua ni mwezi sasa toka nilivyopotea, ndio nimejikuta pale kwenye ule mti, na sijui sasa hivi nimekuwaje, kuna nguvu sina na sijui ni kwa nini.
utazipata. Yaani nguvu zote nitakupa mimi.
Na nikipita mtaani nimekuwa muoga sana, nimekuwa naogopa watu, na nikipita huko mtaani sasa hivi wananiambia unakaa kwa Bisonyo mchawi, unakaa kwa Bisonyo mchawi. Kiukweli najisikia vibaya.
Achana na maneno ya watu, yaani watu hawakosi la kuzungumza. Kokote utakapokaa, yoyote mtu anamwona mchawi, kila mtu wao kwao mchawi. Na we achana na maneno ya watu, we fata kazi yako.
Sawa, sasa itakuwaje kuhusu vifaa vyangu?
Vile vifaa achana navyo, nitakupa vingine. Vile visha nguvu, havina nguvu.
Ni sawa. Na nasikiaga wachawi wa usiku wanakula nyama za watu. Mimi sijawahi, nilikuwa nakunywa tu damu.
Ndio utaanza sasa, utakula nyama ya usiku. Damu ni kama juisi tu.
Na inakuwaje, mnachemsha au zinakuwa mbichi?
Kitutu wa Kitutu, Kitutu, shoga yangu, usingizi gani?
Kwanza ngapi sasa?
Saa 8 sasa. Shoga yangu, naondoka.
Sasa unarudi saa ngapi?
Tena kurudi haijulikani. Mimi nakwambia natoka. Naenda kule mtu naenda kunyoosha.
Nauanga haya.
Sawa.
Tulikupa uongozi ili utuongoze na sio kututawala. Unatuletea mgeni bila taarifa, unajifanyia maamuzi wewe mwenyewe tu. Ni nani yule uliotuletea katika chama chetu cha usiku?
Acha dharau, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Mtoto mdogo, ila utakuja kujuta.
Usije ukajuta wewe tu.
Yaani Bisonyo anajua kunitia aibu, anajua kunifedhehesha. Yaani mpaka saizi kuanga gani kaondoka toka usiku mpaka saizi na zile nguo atapita mtaa gani? We Bisonyo wewe.
Shoga yangu nimenasa.
Haya, nani kakunasua?
Shoga kanipigia kofi yani nisipate aibu.
Chekesha. Sasa na wewe Bisonyo. Haraka zinachekesha.
Yaani shoga yangu baada ya kunipa pole unanicheka.
Sio kama anakucheka ndugu yangu.
Yaani nikutoka kwa mwezio makubwa.
Mambo ya kofi. Kwa kulundumula kofi.
Ndio mpaka nimefika huku shoga yangu, mbavu zote zinaniuma.
Bisonyo bana mimi niache. Sasa wewe naye.
Yaani baada ya kunipa pole unanicheka.
Pole. Hamna. Unasema swala la kofi. Sasa ndio jipu hilo.
Atakupanda.
Pole. Uchawi mbaya jamani. Haya, kitu gani mbona umenuna hivyo?
Kesho utatokea msiba
Haya, wanani tena?
nyumba ya jirani.
Ha? Haya, nani anakufa? Kimetokea nini?
Kuna mtu kaniuzi kaniletea dharau.
Ha!
Na wewe kesho utaka uende msibani. Nitakupa maji ya kuoshea maiti. Ukifika ukatie katika chakula.
Aka, we Bisonyo mimi naogopa hii.
Usijitoe akili wewe. Fanya ufanyavyo, lakini ukatie maji katika chakula. Nishakwambia.
Naona mchokoza Bisonyo wanayatafuta mambo. Mtu ukafe kisa vitu vidogo.